Kikubwa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, nimekuja kwenye eneo ambalo linaimbwa sana K2 na K1. Hiyo sasa ifikapo tarehe 29 haitaitwa tena K2 na K1, kwa sababu na mimi mwenyewe nitakuwa rais na jina langu linaanzia na K. Kwa hiyo linaitwa Kunje 1 na Kunje 2. Sawa sawa jamani? Yaani kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, amenileta nyumbani ambako kunaanzia na herufi K. K2, K1. Kunje 1, Kunje 2. Kitaeleweka. Hapo patachimbika. Baada ya tarehe 29 nikitangazwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kilosa oye! Na ushukuru sana umati huu. Nimezunguka sehemu nyingi, kila ninakoenda ni umati wa watu. Kweli hawa wanahitaji mabadiliko, mabadiliko ya wazi, sio mabadiliko ya uongo. Nimepokelewa na wazee mbalimbali nilikotoka, wamenieleza changamoto nyingi ya maeneo haya. Kwa ndugu zangu, mumepata mkombozi wenu wa wakulima. Na kama mnavyojua ndugu zangu wana Kilosa, ukitaja kilimo huwezi kumwacha mfugaji. Ukimtaja mfugaji huwezi kumwacha mchimbaji wa madini. Kwa ndugu zangu, sisi tunaenda sehemu moja, tunatafuta riziki wote kwenye mashamba, kwenye mapoli. Sawa sawa ndugu zangu. Sasa kuna changamoto nyingi kama inavyosema ilani yetu na sera zetu. Vipaumbele vyetu vya kwanza kabisa, cha kwanza nitaweka uzalendo, cha pili uzalendo, cha tatu uzalendo. Ni kwa sababu tunatawaliwa na mihimili mikubwa mitatu: bunge, mahakama na serikali. Changamoto zote zinatokana kwa sababu ya watu kukosa uzalendo. Sawa sawa jamani. Watanzania tunakoelekea wanaendelea kukosa uzalendo. Huu uzalendo, na ndio maana nimeamua serikali yangu ya mchaka mchaka kwamba kazi itafanyika masaa 24. Kazi itafanyika masaa 24 ili tuweze kupata maendeleo ya kweli. Na sisi tunaongea kweli, wenzangu wameongea sana. Kila kukicha ni vilio, wananchi wanahitaji mabadiliko. Kilosa oye! Ndugu zangu, safari ya mabadiliko si ya hiari, ni ya lazima. Ndugu zangu wana Kilosa, si ya hiari, ni ya lazima ili tuweze kufanya mabadiliko ya kweli. Nimetembea kila ninakopita changamoto nazikuta. Watanzania walio wengi wanakosa uzalendo. Nimeona kutoka Mikumi kuja hapa, mkandarasi alijenga barabara. Baada ya kujenga barabara, barabara imekuwa nyembamba. Nikiwa rais, tutavunja mawe, tutapanua barabara. Nimeona kabisa watu uzalendo unaisha kila kukicha. Nimejaribu kupitia madaraja, nilikuwa namwambia dereva wangu asimame mahali nilipokuwa daraja. Nimeona wote, asilimia kubwa ya madaraja, machuma ya pembeni yote yamekatwa. Huo sio uzalendo. Ndugu zangu, nawaambia madereva mnaotoka Kilosa, muwe makini wakati mnaitafuta Mikumi. Madaraja yamekatwa, pembeni yamekatwa yote, watu wamechukua scraper. Hii yote ni kwa sababu watu wamekosa uzalendo na viongozi wamekosa uzalendo kwa sababu hawajitumikishi. Kilosa we, mkinipa nafasi tarehe 29, hili nalizungumza na napenda kulirudia. Hata nikitangazwa mshindi tarehe 29, sitakimbilia Ikulu kama marais wengine wa Afrika, akitangaza leo baada ya masaa matatu ameshamkimbiza Ikulu. Sitaenda Ikulu kwa sababu moja, siwezi kwenda Ikulu nikawacha mafisadi wako nje wanatembea na vitambi. Nitasubiri mpaka bwawa la Mamba Lichimbwe ndani ya Ikulu na mimi ndio nitaenda. Nitaongea na idara ya usalama wa taifa. Haiwezekani nimetangazwa leo kuwa rais, kesho nikimbilie kwenda Ikulu alafu mafisadi na wacha nje wanaendelea kuwanyonya wakulima, wanaendelea kuwanyonya wananchi. Sitakubaliana nalo mpaka lango kuu la mamba ambayo itakao kuwepo pale Ikulu, fisadi lazima kakutane na mamba. Nchi hii inahitaji maheshimiano. Tusipoheshimiana ndio hayo tunaona. Hakuna maendeleo. Nchi sasa hivi na kuelekea tunarudi tulikotoka. Tunarudi tulikotoka kwenye ukoloni. Kwa sababu tunadhani tupate maendeleo ya haraka ya mbele, sasa tunarudi nyuma kwa sababu ya kukosa uzalendo. Ndugu zangu, haya mambo naongea ni kutoka ndani ya moyo wangu. Ukishakuwa kiongozi, wewe ni mtu wa kujitumikisha, kwa sababu nyinyi wananchi ndio waheshimiwa, sio mimi niitwe mheshimiwa. Wengine wanapenda kuitwa waheshimiwa, lakini mimi nyinyi ndio waheshimiwa wangu, kwa sababu mnanituma kazi na mimi nitafanya kazi. Kilosa wewe! Ndugu zangu wa Tanzania, huku kote mnakokuona nimepita, nimesimamishwa njiani. Kuna mtu mmoja, mzee mmoja, mtu mzima akanisimamisha, ananiambia, kijana wetu, tunakuombea tarehe 29 utakuwa rais, lakini tuna changamoto maeneo yetu, hasa masuala ya kilimo. Ndugu zangu wa Tanzania, kumbe tunalalamika sukari bei kubwa inauzwa, bei mbaya inauzwa, kumbe wakulima hao wananyanyasika. Wakilima mazao yao ya miwa wananyanyaswa na wenye viwanda, si ndio ndugu zangu? Unyanyasaji umekuwa mkubwa, watu wanabadilisha mashamba ya miwa, sasa hivi wanalima mpunga, alafu kumbe ndio maana wanataka sukari iagizwe nje ili mafisadi waweze kufisadi zaidi. Serikali yangu haitakubaliana na hilo kabisa. Nilizani kwamba huku kilimo kinaendelea, wakulima wanafaidika wenye chama chao cha wakulima, kumbe kuna mua wa ndani na mua wa nje. Nilimuuliza mzee wangu, mua wa ndani maana yake ni nini na mua wa nje maana yake ni nini? Kumbe nikagundua mua wa ndani ni wa mwenye kiwanda, si ndio ndugu zangu? Mua wa nje ni wa mlalaoi, ambaye ndio huyu mkulima anakuwa aendelei, siku hadi siku anazidi kudidimia nyuma. Chagueni chama chenu cha AFP, chama cha wakulima. Hiki chama ni cha kwenu. Hiki chama ni cha kwenu. Kama kukitosa mtakitosa nyinyi wenyewe. Na mimi rais ni mwezenu, ni mkulima mwezenu. Kwa najua machungu ya ukulima. Vipo vyama vingi vinaanzishwa kwa ajili ya kuwakandamiza wakulima hawa ambao wanatoa jasho lao usiku na mchana. Vipo vyama vinaanzishwa kwa ajili ya kuwanyonya wakulima. Na ahidi tena, narudia kusema, ikifika tarehe 29 vyama vyote vya ushirika na vifutilia mbali. Hatuwezi kuwa na vyama ambavyo havimtetei mnyonge, havimtetei mkulima, badala yake yeye anajiangalia yeye nafsi yake. Hilo nitapambana nalo. Na ndiyo maana nasema ndugu zangu wa Tanzania, wana Kilosa, watu nitakaoenda nao, nitakao kuwa nao karibu, wa kwanza kabisa ni mkulima, wa pili nitakuwa naye mwalimu. Mwalimu huyu ndio amewafundisha wale mafisadi ambao wanatuibia mali, wanatuburuza. Ndugu zangu, nchi hii inataka maheshimiano. Nchi hii inataka maheshimiano, ndugu zangu wa Tanzania. Haya mambo naongea kutoka ndani ya moyo wangu. Na serikali yangu haitakuwa inachanganywa changanywa watu. Ndugu zangu, naomba kuwauliza, kuna siku ulishai kuona mlenda unachanganywa na nyama? Hilo jambo halipo. Na ndiyo serikali iliyopo sasa hivi madarakani. Wamewachukua wachungaji badala ya kuhubiri amani, badala ya kuwaombea maono yao wanaowaamini, wamewaleta kwenye ubunge, kwenye serikali. Serikali yangu haitakubaliana na hilo.
Mchungaji atabaki kwenye uchungaji wake na maono yake. Hata iwezekana nitaongea na viongozi wangu vya vyama wa chama changu cha AFP, nitaongea nao. Hakuna haja ya kuwapokea watu wanaoitwa wachungaji. Hawa wachungaji wana maono yao na watu wanawaamini kwa maono yao. Sasa leo mnamkaribisha kwenye siasa, analeta maono kwenye siasa, hilo halitawezekana. Naomba niwaulize ndugu zangu wana Kilosa, lini mlisikia mbunge ambaye ametoka kanisa Katoliki ambaye ni padri? Niambieni kama kuna mtu sehemu yupo, ninyosheni mkono juu hapo. Mlishawahi kumuona padri kutoka kanisa Katoliki? Mlishawahi kumuona shehe kutoka BAKWATA anakuwa mbunge? Kama yupo nionyesheni mkono juu. Sasa leo ni ajabu, muumini wa dini anaongea mambo ya siasa. Huu ni uvunjifu wa amani. Watu hawa hawapaswi kuvumiliwa. Serikali yangu hatutawavumilia. Yangu masuala ya elimu, serikali inasomesha kwa fedha kubwa, kwa gharama kubwa, mtu anakuwa profesa. Leo profesa huyu amejifunza mambo mengi, amejifunza mambo ya madini, amejifunza mambo ya miamba, amejifunza mambo ya kufuga nyuki, amejifunza mambo ya kilimo, profesa huyu. Lakini leo anaacha fani yake ambayo serikali wamekutolea gharama kubwa, ambazo zile kodi ambazo wamekulipia kusoma profesa zingesaidia kujenga zahanati, lakini wamekusomesha, ukienda huko unakuja kuomba ubunge, unaachana na fani yako. Serikali yangu na hapa hakuna profesa atakayekuwa mbunge, hakuna profesa atakayekuwa waziri. Profesa atafundisha Watanzania hawa ambao wana hamu ya kujua ujuzi wa aina mbalimbali, atafunguliwa eneo lake la kazi ili aweze kuwafundisha wenzake kile walichokisomea. Kilosa oye! Ndugu zangu wa Tanzania, hatuna budi, mnyonge mnyongeni, haki zake mpeni. Napenda kurudia tena, mnyonge mnyongeni, haki zake mpeni. Si kwamba ameshindwa kuendeleza Watanzania, bali ndio uwezo wake ulipoishia. Kwa hiyo sasa tunatafuta mtu wa kukimbia zaidi. Wao kama wamekimbia kilomita 50, sisi tutakimbia kilomita 100. Kilosa oye! Kilosa oye! Ndugu zangu wa Tanzania, nchi hii wenzangu wameshatangulia kusema kuna watu wanafanya kazi ngumu, lakini ukiangalia mshahara wao utasikitika. Ni mshahara mdogo, tena una bajeti Wizara ya Mambo ya Ndani. Hawa polisi unaoona hapa, hawa wanafanya kazi kubwa ya kupambana na wahalifu. Hawa ni wazalendo wakubwa, lakini ukifuatilia mishahara yao hivi mnavyoona hapa, tangu sisi tulipotangaza tunakuja, sidhani kama hata chai wamekunywa kwa ajili ya kulinda usalama wetu. Sasa polisi kama hawa, ndugu zangu, badala yake ukienda kuangalia mishahara yao ni masikitiko. Hawa serikali yangu ikiingia madarakani, ombeeni polisi niingie madarakani, mtaishi kifalume. Nyinyi ndio mnalinda kila kitu. Haiwezekani. Polisi hawa wanalinda mafisadi, anatumia mabilioni ya shilingi halafu anafanya ufisadi. Serikali yangu sitavumilia mtu. Hii yote inatokana na nini? Watanzania hawa waliojifanya wamesoma hawana huruma na Watanzania hawa. Kilosa oye! Wakulima oye! Ndugu zangu, kama ninavyowaambia, taifa hili ni la sisi sote. Taifa hili ni la Watanzania wote. Sasa ili tuweze kuheshimiana, nichagueni tarehe 29. Mkimwona mtu amevaa bareti kama hii kwenye ile karatasi ya kupigia kura, wekeni kura ya ndio. Mnasema huyu ni mwenzenu. Huyo ndio mwenzenu. Huyo ndio mwenzenu. Hawa watu hawa kila kukicha ni masikitiko, kila siku ni malalamiko. Nataka niondoe malalamiko. Kila mtu aishi kwa furaha.
Si ndio ndugu zangu? Kila mtu afaidi matunda yake. Wazee wetu wa nchi hii, marehemu wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na wazee wengine wameipigania hii nchi ili nyinyi hapo mle matunda yenu, lakini wapo viongozi sasa wanaturudisha nyuma. Narudia kusema kuna baskeli nimeziona hapa, si kwamba natukana, lakini kutembelea baskeli tunajirudisha nyuma. Mnaotumia baskeli mtanisamee, hiyo ni kuirudisha nchi nyuma badala kwenda mbele. Tutakosa kupata nguvu kazi ya vijana, wazee wetu badala ya kuishi muda mrefu, lakini kwa kunyonga baskeli wanakata viuno kwenye milima. Kwa kweli ni athari kubwa sana. Hatuhitaji, ndugu zangu, hatuhitaji mipango ya kumuumiza Mtanzania. Hii mipango ya kuwanunulia baskeli hii ni ya kumkandamiza Mtanzania huyu. Leo kuna pikipiki zinatengenezwa mpaka za umeme. Leo eti unaenda kumletea baskeli eti huyu mtu anakata viuno kilomita 10, kilomita 5. Ndugu zangu, CCM msije kuachanisha ndoa za watu. Mwanaume huyu akikata viuno kilomita 5 ndoa itavunjika. Nawaambieni, chama tawala mmeleta matatizo. Chama tawala mmeleta matatizo. Wazee hawa mnawaletea baskeli, alafu kesho mnasikia watu wameachana, baada yake mnasema wameachana nini wale? Kumbe nyie chama tawala ndio mmesababisha. Baada ya kuwaletea pikipiki ambao baskeli inatumia umeme, leo mtu ananyonga kutoka hapa mpaka na Mikumi. Kweli huyo mtu atakuwa binadamu? Hawezi kuwa binadamu. Kwa hiyo nawaombeni sana Watanzania, nchi lazima tuwete maheshimiano na tusifanye kazi kwa mazoea. Wenzangu hapo imetangulia kusema hawahitaji tena wakuu wa mkoa wala wakuu wa wilaya. Ni kwa sababu gani? Mkuu wa wilaya ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa wilaya, mkuu wa mkoa ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa mkoa. Leo nimekuta daraja ile imekatwa mabomba yote, lakini hata ukienda kuuliza pale, wewe ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama, haya mabomba yaliyokatwa pembeni, ukitaka kupishana na mtu usiku, kwa sababu daraja lile halionekani, alama yote imetolewa. Jamani, hamjapata ajali? Hamjapata ajali? Yaani watu wamekata kabisa chini kabisa pale, wameenda kuuza maskrepa huko. Huu wote kukosa uzalendo, kuanzia kwa viongozi, kuanzia na watawala wenyewe. Ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, sina mchezo na serikali nitakayoiunda. Serikali itakuwa na watu 15 tu mawaziri. Serikali itakuwa na mawaziri 15 wasizidi. Lakini hiyo serikali watafanya kazi utazani kuna mawaziri 250. Ni kwa sababu gani? Watakuwa wamepata rais ambaye anajua kuwatuma na kuwatumikisha, na wao wenyewe wajitambue kwamba ni watu wa kujitumikisha. Kilosa oye! Wazalendo oye! Amani oye! Ndugu zangu, yote nimezungumza. Bila amani nchi hii, bila amani, bila amani nchi duniani haiwezi kupata maendeleo. Sisi Tanzania tunaitwa ni kisiwa cha amani, lakini tuna matatizo mengi tunayo kushinda hata nchi inayopigana vita. Uongo kweli? Yaani kuna maeneo mengine ukifika vijiji utazani kwamba nchi imetoka kwenye vita, kumbe nchi hii tumeikomboa kwa njia ya demokrasia. Hii ni mambo ya ajabu kwa sababu hatupate viongozi wazalendo. Ndugu zangu wa Tanzania, nawaahidi kama ninavyoahidi maeneo mengine, nimepita maeneo fulani nimekuta nyumba za majani. Serikali yangu haitakubaliana na hilo. Kila nyumba lazima itapata bati. Leo hii ni ajabu. Natamani hapa niondoke kwa ajili ya kulinda usalama wangu.
Munaona umeme umepita hapa juu. Hii ni athari kubwa kwa maisha ya binadamu. Miundombinu ilishapitwa na wakati namna hii. Tunafanya mkutano chini, juu kuna umeme. Nilimuuliza kiongozi wangu mkuu wa chama, unavyoona mazingira haya patakuwa na usalama kuhusu umeme? Akaniambia katibu wangu mkuu Mheshimiwa Lai, anambia mheshimiwa, hiyo ndio Tanzania ya sasa. Tunahitaji Tanzania kwako wewe ya mabadiliko. Nguzo zote zitapita chini. Hatuna haja ya kupitisha juu namna hii. Vyanzo tunavyo, viwanda tunavyo vya mabomba. Hii ni athari kubwa. Unaenda sehemu mtu anakunywa bia yake, anakula starehe yake, juu yetu unakuta kuna waya wa umeme umepita. Kimbunga kikipita basi umeme unadondoka chini, Mtanzania hiyo anaathirika. Lakini vyenyewe mafisadi hawakai maeneo haya, hawakai maeneo haya, wanakaa Masaki, wanakaa wapi kwenye mazingira bora, hata nyaya za umeme uzioni juu. Hii nitaondoa. Taifa hili ni la wote, tufaidi matunda wote. Ni lazima tufaidi matunda ya waasisi wa nchi yetu, kina Mwalimu Nyerere wametutafutia haya matunda. Kwa hiyo na sisi hatuna wajibu, ni wajibu wetu kuendeleza maendeleo ambayo yameasisiwa na wazee wetu kwa moyo mmoja wa kizalendo. Kilosa oye! Wakulima oye! Ndugu zangu, kuna jambo niliambiwa tena, kuna mambo ya ubaguzi.